Angalau nimepata mahali pa kujistiri. Ningelala wapi mimi kama sio huyo msichana kuweza kunisaidia?
Nakukumbushia tu Mira kwamba mfadhili wako atakuwepo hapa mchana. Usifanye makosa. Iwapo utafanya makosa, maanake wengine watashindwa kupata msaada. Huyu mfadhili ni muhimu sana katika shule yetu. Tafadhali, chochote atakachokuuliza ukiona kwamba uelewi, unaweza kuhitaji mkalimani, na mimi niko hapo, naweza nikakutafsiria. Umesikia? Kwa sababu utakapofanya makosa utasababisha wengine washindwe kuweza kusaidika.
Madam, tayari umeshaniambia maneno hayo mara nyingi tu. Sijui ni makosa gani unayoyazungumzia. Lakini mimi niko tayari kuweza kumweleza mfadhili kila kitu ambacho kinachotokea. Swala ambalo sielewi. Madam, kwa jinsi ambavyo unavyoogopa, inaonekana kwamba ulikuwa unapokea hela zaidi ya hiyo ambayo ulikuwa unanipatia. Kwa sababu wakati mwingine mlikuwa mnajua kabisa kwamba hata sabuni yenyewe ya kufua nguo zangu ilikuwa ni shida. Lakini madam, hujawahi kunisaidia katika hilo. Uliniambia kwamba mama yangu anafanya kazi gani. Sasa sijui ni kitu gani ambacho unakiogopa sana.
Ndiyo maana nimekuita hapa ili tuje tuzungumze, kwa sababu wewe unaonekana una kichwa kigumu. Sabuni. Sasa tukikusaidia kila kitu, ni kweli mama yako atakuwa anafanya kazi gani? Yaani atakuwa anakaa tu hapo wakati wewe unasomeshwa kila kitu unapatiwa? Mira, ni lazima uweze kuwa na moyo wa shukrani. Utambue sio wewe peke yako tu unahitaji msaada na watu wengine. Sijui ni kwa sababu gani unarejea kule ambapo tulipotoka. Nimekuambia utamwambia mfadhili wako kwamba unapatiwa kila kitu. Hapo shida iko wapi? Ili kuweza kuwasaidia na wengine, tuna watoto wengi zaidi ya wewe.
Sawa Mwalimu Clara, mimi nimekuelewa. Nitafanya vile unavyotaka, lakini nihakikishie jambo moja. Utakuwa unanipatia pesa ya nauli na pesa ya sabuni.
Kwa hiyo Mira, hicho unachokifanya ni kitu gani? Yaani unataka mimi kunichezea mchezo mwalimu wako? Tulifanya makosa wewe kuweza kukusaidia, si ndivyo?
Hapana mwalimu, lakini na mimi nahitaji kujua baada ya mfadhili kuondoka mimi nitafaidika vipi? Kwa sababu sasa mfadhili amekuja, badala ya kwamba mimi niseme ukweli yale ninayopitia, unaniambia tena niseme uongo. Alafu mfadhili ataondoka hapa, nani atakayenisaidia mimi?
Sitajirudia tena kuweza kukueleza kile ambacho nilichokueleza, lakini iwapo ukiharibu, tambua hata hapa shule hatutokuhitaji. Utatafuta shule nyingine ya kwenda kufanya hiyo mitihani yako, na hakuna ufadhili wowote ambao utakaoupata. Sasa akili kichwani mwako, kwa sababu wewe unajidai kichwa ngumu na ni mtoto ambaye unajidai kwamba kila kitu wewe unafahamu. Hakuna mtoto ambaye anamzidi mzazi kwa akili. Mimi ni kama ni mzazi wako, na ndio maana nilikupatia nafasi ya kuweza kukusaidia. Unafikiri hamna watu wengine wanahitaji msaada zaidi yako?
Hakuna haja ya kufika huko kote mwalimu, mimi nimeshakuelewa.
Unaweza kutoka sasa, maanake tunakaa kama tunabembelezana bwana. Mtoto mjinga sana huyu, tena hana shukrani hata kidogo. Badala ya shukuru kwa kile tunachompatia, anataka kuleta balaa. Yaani niacha kumalizia gorofa langu mimi eti kwa sababu yake yeye.
Kwa kweli afande, tokea ile siku ambayo mliweza kunishikilia hapa na kuniuliza maswali kadhaa kuhusiana na binti yangu, sijafanikiwa kuweza kumwona binti yangu. Sijui ni nini ambacho kimempata. Hajaweza kurejea nyumbani tokea ile siku. Tafadhali nitawaomba muweze kunisaidia kuweza kuchunguza ni wapi alipo, kwa sababu unaweza ukawa unamshutumu mtu kitu, kumbe tatizo liko kwa mtu ambaye anayemshutumu mshtakiwa, yeye ndo mwenye makosa.
Kwa hiyo mama, unataka kuliambia jeshi la polisi kwamba huyo binti wako hajawahi kurejea nyumbani tokea siku zile ambayo tumezungumza? Sasa tutawezaje kupata maelezo kutoka kwake? Itabidi tuweze kurejea kwa ule mgonjwa. Itakubidi ufungue jalada la mashtaka la kuweza tuweze kufuatilia nini kinachoendelea hapa. Mama, unaweza kuzungumza vizuri. Wewe unahisi kwamba binti yako anaweza kuwa amekwenda wapi au atakuwa ametoroka kutokana na kile ambacho alichokifanya hapa kijijini?
Kwa kweli afande, hata kama angekuwa ametoroka, labda angeweza kuniandikia ujumbe na kunieleza ni wapi ambapo alikokuwa ameelekea. Lakini afande, kama nilivyosema hapa mwanzoni, mwanangu alibeba ujauzito na ulikuwa ni wa mtoto wa yule mama ambaye yuko hospitalini. Baada ya kubeba huo ujauzito, ndo matatizo yote haya yanatokea. Alienda siku moja kwa huyo mama kama nilivyoeleza, akala. Baada ya kula huko ndipo ujauzito ukatoka. Kwa hiyo sijui wanaweza kumfanya kitu gani kingine mwanangu.
Tafadhali mama, wewe unajua kusoma na kuandika ukaweza kufungua jarada ili tuweze kufuatilia hiki kitu kinachoendelea hapa, kwa sababu hapa kunaonekana kuna msururu wa mambo mengi ambao umejificha.
Ndiyo afande, naweza kusoma na kuandika na nitahakikisha nimefungua hilo jalada, lakini nawaomba sana kama mzazi, naumia kuto kumwona binti yangu tena katika hiki kipindi ambacho amepata matatizo katika mwezi huo huo. Afande, naomba uweze kulifuatilia hili. Nadhani ungekuwa kwenye nafasi kama ya kwangu, ungejua ni kiasi gani ninavyoumia afande.
Sasa mama, utasogea pale mbele ukafungue jarada lako na tutaanza kufuatilia tu pindi ambapo jarada litakapokuwa limefunguliwa. Haya, utaandika maelezo yako katika hiki kijitabu.
Hii hapa afande, unaweza kuipitia na kuisoma.
Sawa, tumepokea, tunafanyia kazi. Unaweza kwenda.
Nashukuru sana afande kwa kunipokea na kwa kunisikiliza. Uwe na kazi njema.
Kwa hiyo Marco, umeshindwa kumwambia Zawadi akatoa hiyo pesa. Sasa tunaipata wapi hiyo pesa? Kwa sababu hiyo pesa lazima iweze kupatikana. Mimi siwezi kukaa hapa na kulala katika hivi vitanda kila wakati. Nataka nirudi nyumbani nikaendelee na kazi zangu. Na kama mtuhumiwa ameshakamatwa, aswekwe ndani kweli kweli, kwa sababu kipigo alichonipatia ni cha mbwa mkoko. Anawezaje kunipiga mimi mama mtu mzima namna hiyo? Haya, niambie, mmekusanya shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Yaani mama, kwanza mimi ninachoshangaa ni nguvu zitoa wapi za kwenda kupigana na wale watoto wadogo. Mama, nilishakwambia kaa mbali mama yangu. Pesa? Pesa gani? Huyo Zawadi ameondoka hapa kana kwamba yani ni mtu asiyejali.
Hapa unasubutu kuweza kuniambia mambo ya upumbavu. Si nilikuwa nakupigania wewe Marco? Wewe unaweza kupigana na wale. Bora hata mimi nimeweza kujaribu hapo kidogo. Japo tulivurutana tukavurutana tu. Wewe sikiliza nikwambie, mimi sina hata senti 5 hata iliyotobolewa. Kile kibubu changu ambacho nilikuwa nimekiweka kule ndani hakiko, sikuwahi kukiona. Na hisi ni yule mdogo wake na mimi alikiiba. Unaleta vijambazi vidogo vidogo nyumbani, angalia sasa matatizo yake. Itakubidi urudi kwa Zawadi aweze kunisaidia pesa iweze kutoka hapa, ama naweza kutoroka.
Kwa kweli mama, hilo la kutoroka hata mimi nililifikiria. Unajua 460,000 ni hela nyingi. Mama, unaweza kutoroka. Jidai kama vile unaenda kununua chakula nje. Na mwisho ukaondoka. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia. Badilisha mavazi, vaa mavazi mengine. Mama, naweza nikakuletea lile gauni lako ukaondoka nalo. Kwa sababu hapa tutapata aibu mama. Baba hana chochote. Yaani mifuko imetoboka kama unavyojua. Nimempigia kibiriti ngoma, hana chochote. Eti anafanya kazi za ndani.
Huyo dada yako hata sio mtu wa kumjali wakati wa matatizo, na baba yako kila wakati hana pesa, na atatoka amevaa kama mwanaume wa maana, eti anaenda kutafuta pesa na anakuja mifuko imetoboka, hakuna kitu chochote. Huo ni upumbavu mtupu. Sasa sikiliza nikwambie Marco, niletee lile gauni langu ambalo nitatoka kama nimekuja kumuona mgonjwa, nifunge na kilemba huku kichwani, niondoke hapa hospitali, kwa sababu sioni mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Lakini kumbuka, hatuwezi kumpoteza Zawadi kwa sasa. Nahitaji aweze kunilipia marejesho ya ule mkopo niliochukua.
Wewe tena Walter, uchoki? Una matatizo gani?
Nimeshakwambia nyumbani kwangu sitaki kukuona. Kama unafanya kazi na mume wangu, fanya kazi ofisini. Hapa kila wakati unakuja kufanya nini?
Mimi nina matatizo gani? Unaniona mimi nina kama nina matatizo vile? Sina matatizo yoyote Meda. Mimi nimeitwa hapa na mume wako na nimeambiwa nije nikusaidie kazi za nyumbani kwa sababu unashindwa kufanya kazi.
Yaani wewe ndo mfanyakazi aliyekuwa anazungumzia? Jamani kisasa, mbona anataka kuniingiza katika mashida? Na wewe ukakubali kabisa kuja kufanya kazi za nyumbani? Walter, sote tunajua wewe hakuna kazi yoyote ambayo unayoijua. Sasa hapa nyumbani utanisaidia kazi gani? Mimi nilikuwa nataka mtu wa kuweza kukaa hapa nyumbani ili mimi niweze kushughulika na biashara zangu. Wewe tena, yaani umekuja hapa nyumbani ili uweze kuja kunisumbua? Hapana. Ni bora hii nyumba ikabaki haina mfanyakazi kuliko wewe.
Sikiliza nikwambie Meda, huna chaguzi lingine lolote. Mimi nimeshafika hapa na kazi naitaka. Kama hii kazi utafanya mimi niweze kuipoteza, tambua kwamba nitafanya vitu vingi viovu sana katika maisha yako.
Na yule mwanaume anaonekana kabisa ni mwanaume asiyekuamini. Kwa hiyo ni bora ukaniacha mimi nikaendelea kufanya kazi hapa, kwa sababu nitakuharibia hata kabla shughuli haijaanza. Tafadhali hebu nionyeshe ni kazi gani ambazo natakiwa kuzifanya.
Huo mpango wa kishetani uliokuja nao nyumbani kwangu Walter, hautofanikiwa mahali popote. Nimeshakwambia, iwapo ukifanya jambo lolote la kipumbavu, tambua kwamba utakuwa umemharibia binti yako maisha. Sio mimi peke yangu. Mimi naweza kupata mwanaume mwingine na akanioa, lakini wewe utakuwa umemharibia binti yako maisha kwa sababu huna kitu chochote. Hebu angalia sasa, unakusanywa kusanywa kama vile nzige zilizoanguka sehemu ambapo hazitakiwi. Unaletwa kuja kufanya kazi za ndani na wewe unakubali. Na kama unafikiri kwamba eti utakuja kunitumia hapa, ondoa hilo katika akili yako.
Ongea maneno kidogo, jitahidi sana kuweza kutunza vitu vingine, vitaweza kukusaidia baadaye. Hebu nionyeshe mimi sehemu natakiwa kufanya kazi, usiniletee ujinga bwana.
Hivyo msichana, nilipokuajiri ukasema kwamba unaweza kupika chai nzuri kabisa. Hii ni chai nzuri uliokuwa unazungumzia? Umeshindwa kutengeneza hata chai yenye akili timamu. Unaweka chumvi kwenye chai. Ndivyo ambavyo ulivyofundishwa kwani? Chai ya maji, sukari na majani ya chai unashindwa kutengeneza. Wewe ni msichana wa namna gani wewe? Nimeajiri kitu gani wewe? Ni kituko gani wewe? Unavaa mavazi mazuri ya bure tu, kumbe hamna kitu chochote, ni shubwada tu, upuuzi mtupu.
Kwa kweli bosi, nimekosa. Kiukweli nilivyoona ni nyeupe nikajua ni ile sukari nyeupe, sikujua kama ni chumvi. Kwa kweli hata mimi nilikuwa nimeionja jikoni nikaona kabisa nimeingia kwenye matatizo. Bosi, nisamee. Kiukweli sijafanya makusudi, nimefanya tu. Unajua bosi, wakati mwingine kichwa kinakuwa na mawazo. Kiukweli bosi, naomba nisamee. Kesho nitafanya vizuri zaidi. Naweza tena kukupikia chai nyingine mbadala wa hiyo.
Wewe ni mpumbavu tena mjinga mkubwa wewe. Unapika chai hata kuonja uonji. Wewe ni mpishi wa namna gani? Ina maana utawalisha watu mataptapu. Na ndio maana mke wangu alikuangalia tu na kuona kwamba hakuna kazi yoyote ambayo unaweza kuifanya. Sasa kwa taarifa yako, nimekupa siku 3 za kuweza kujirekebisha. Iwapo ukishindwa kujirekebisha, sitaki kukuona katika ofisi yangu. Utakwenda kutafuta kazi sehemu nyingine na sitokulipa hata senti 5 iliyotobolewa.
Bosi, bosi usinifukuze kazi. Bosi, nakuahidi. Nakwenda sasa hivi kwenda kupika chai nyingine. Nakwambia tena utaipenda. Nitaweka iliki, mdalasini, nitaweka mchaichai, nitaweka majani ya chai. Naweza nikatoa majani ya chai nikaweka tu mchaichai ili uweze kunukia vizuri. Bosi, tafadhali mimi nakuomba tu unisamee. Unisamee bosi kwa yale yote ambayo niliyoyakosea.
Pale ulipoingilia pale ndipo unapotakiwa utokee. Toka katika ofisi yangu, mzubafu mkubwa wewe.
Asante sana mfadhili, wewe pamoja na mama yako kwa kutusaidia sisi wanafunzi tusiojiweza hapa shuleni. Kiukweli umeweza kuamsha ndoto zetu sisi ambao tulikuwa hatujui kama ndoto zetu zinaweza kuendelea. Nakushukuru sana na asante kwa kutusaidia. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kutujali. Ni watu wachache sana wanaweza kuweka tabasamu katika watu wengine. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru sana na nimefurahi kuweza kukuona mfadhili wangu.
Hata mimi pia nimefurahi na nimefurahi kuona ukiwa unaendelea vizuri, lakini pia nimependezwa na yale mafanikio ambayo uliyokuwa nayo hapa shuleni. Nimefurahi kuona ukiwa unaongoza hapa shuleni. Ni jambo ambalo limenipatia mimi faraja kubwa sana, kwa sababu unafurahia pale ambapo naona unamsaidia mtu na kila kitu ambacho unachotoa msaada kinazaa matunda. Lakini kitu kingine ambacho ningependa ni kuiona familia yako na kuzungumza nayo.
Hakuna shida mfadhili, nitakupeleka nyumbani kwetu. Japo sio majumba ya kifahari kama hayo uliozoea huko kwenu. Ni nyumba ambayo ni ya kawaida tu, lakini mama yangu ni mtu mwenye upendo. Nina dada yangu ambaye anaitwa Mage, ana upendo zaidi. Wote hao utakutana nao leo hii. Dada yangu mkubwa kwa bahati mbaya hayupo, amekwenda mjini. Tuko tu mimi, dada yangu ambaye nimemfuata pamoja na mama yetu. Kwa hiyo watu wanajua ujio wako na watafurahi kukuona.
Kabla tujaelekea nyumbani kwenu, je, kuna chochote ambacho ungependa nizungumze na walimu ama ukikihitaji zaidi mimi niweze kukifanya hapa shuleni katika kusaidia masomo yako ama pamoja na masomo ya wenzako? Au kuna vitu ambavyo labda unaona hivi vikifanyika nyinyi mtaweza kufaidika na kunufaika na kuweza kufanya elimu yenu ikaweza kusonga mbele zaidi? Kama lipo unaweza kunishirikisha.
Kwa hapa shuleni, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunasoma vizuri bila kuwa na shida, ningependa kuomba kama itawezekana wanafunzi waweze kupatiwa vitabu vya kutosha. Kwa kweli kwenye swala la vitabu tuna upungufu kidogo, lakini pia nauli za kuja shule kama inawezekana. Kuna wengine wanashindwa kupata milo mitatu kwa siku, kama wanaweza kusaidiwa chochote kitu wakaweza kupata chakula. Unajua, unapokuwa umeshiba ndipo hata elimu inapanda vizuri, ndugu mfadhili.
Lakini pesa ya kutumia kwa matumizi ya chakula huwa tunatuma.
Lakini kwa bahati mbaya huwa hatupatii ufadhili. Lakini tafadhali naomba usimwambie mwalimu, atakasirika.
Sasa tuongee biashara, mimi na wewe. Katika pitapita zangu jana huko usiku wa manane, nikakutana na kuku wa kienyeji ametoka kijijini huko kaja mjini kuja kutafuta mahali pa kukaa. Sasa huyu kuku wa kienyeji nahisi anatafuta bwana. Kwa hiyo tuongee biashara. Ile ni mali safi kabisa. Unajua watoto wa kijijini sio kama watoto wa mjini, hawajui mambo mengi na vyao ni pesa kidogo tu. Unaweza kuwa umemshibisha kabisa. Kwa hiyo niambie bwana, uko katika huu mpango ama bado unataka zile njechele za mjini?
Sasa unawezaje kuniambia tu hivyo mimi? Hata mtu mwenyewe sijamtia machoni nikaweza kuona kila unachokizungumza kweli kipo ama hakipo. Ni lazima niweze kukiona Sada. Wao unakuwa wakati mwingine na maneno mengi unaweza kukuta ni kuku wa kijijini, lakini kuku wa kijijini ambaye amemevuliwa, kabebuliwa, kameng'enywa. Sasa wamemleta mjini. Sada, ninapokiona kitu kwa macho, ndipo ninaweza kusema kwamba tunaingia katika mpango wa biashara ama tunaachana na hiyo biashara. Mimi nakujua wewe ni mtu wa totos na wewe unaletea totos nzuri like wait. Kwa hiyo nione kwanza hiyo ya kijijini.
Tatizo lako kaka, kuona sasa hivi umeshakuwa Mswahili. Umeshakuwa Mswahili kabisa. Yaani unakuwa kama uniamini mimi bwana. Nimekuletea vyuma vingapi bwana? Eh? Ikiwemo na mimi mwenyewe nilikuwepo ndani ya hivyo vyuma. Sasa nitashindwa kutambua kwamba hii mali safi au mali mbaya jamani. Huyu hata kama nikikuonyesha, mkikutana naye, mkakubaliana. Kumbuka kaka, kuona mimi nataka pesa nyingi kwa huyu msichana. Kwa sababu katoka kijijini na anakaa kwangu. Na huu mpango haujui kabisa. Hajajua kwamba amejiingiza katika sehemu ambapo kwenye simba wengi, hajaujua. Lakini mimi nataka nimlete kwako.
Mimi sina shida Sada, tutafanya biashara. Iwapo kitu ni kizuri. Mimi nakuahidi kabisa hiyo biashara tutaifanya. Kaka kuona sina biashara za mazungumzo bila pesa. Ni lazima niweze kuwekeza pesa. Lakini nionyeshe biashara yenyewe kama inafaa kuwa biashara. Na nijaribu kama biashara ni nzuri. Na kama atakuwa ni mtu mzuri, basi tunaweza kuingiza pesa nyingi kupitia yeye. Kwa sababu ni wanaume wengi wataweza kumtamani. Je, unaona ana muonekano ambao kidogo wa kuvutia.
Usijali kaka kuona, utamuona leo usiku, utamuona kabisa, wala hata hilo lisikuumize kichwa. Na huyo msichana ukishamuona ni maji kidogo, sabuni na mafuta kujipaka, mambo yanaenda ngede ngede. Pesa hii hapa.
Yaani Sada, bado na wewe mwenyewe tu unanizuzua kwa kucheza kwako tu.
Mambo madogo hayo. Kilwa sasa kitako bunduki kitako bastola. Kwani shoga yako hajakuaga? Hajakwambia kwamba anatoroka eh? Tena kaniibia shoga yako. Sasa niambie we, kilichokuleta hapa kitu gani? Manake shoga yako hapa hayupo na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye unaushoga naye. Sisi leo tuna ugeni, tena ugeni wa maana sana. Hatuhitaji kuona mtu mwenye rangi mpalachuko kama wa kwako. Tafadhali usitake kunikera mimi sasa hivi. Naomba unyanyue ngoranja zako uweze kuondoka. Shoga yako hayupo hapa, hayupo tena. Lakini Mage, unanitukana tu bure. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kweli kumuulizia Mia, lakini Mia aliniambia kwamba ana mpango. Sikujua mpango ni wa kumpiga yule mwanamke, wala sikujua mpango ni kama ni wa kutoroka. Mage, Wewe una uhakika kweli Mia atakuwepo salama? Hicho tu ndo ambacho nilitaka kujua. Na je, mmeshapata taarifa kwamba ni wapi ambapo alipoelekea? Kwa sababu kwa kweli hata kama ndio mimi na Mage tuna mambo yetu, lakini bado namjali. Mwangalie ulivyokuwa mnafiki wewe. Eti mimi na Mage. Wewe na Mage yupi? Mimi naitwa Mage, aliyeondoka ni Mia. Na kwa taarifa yako unamjali kuliko wazazi wake. Mimi sijui alikoelekea. Hata kama amekwenda kufa, mimi hiyo sio kazi yangu, tunazika tu kama baba yetu alivyopotea. Kwa hiyo kwa taarifa yako, kama unamtafuta nenda katangaze kwenye maredio, kwenye magazeti. Wewe si rafiki yake sana na unampenda sana. Hapa nyumbani kwao hayupo. Naomba uondoke kichumbi wewe. Mwangalie kwanza, umekaa kama kidungu Maria. Kama mchawi wa kale wewe. Unajua kunusa na pua zako, chakula hakuna. Kwani nina shida gani jamani, mbona unanitukana tu hivyo? Mage, si ubadilike na wewe. Nilikuwa namaanisha Mia. Sawa, kama mtaki mimi niweze kumuulizia Mia. Kama nyinyi ndugu zake mmeshamchoka, mimi nitasemaje sasa? Nilidhani jamani mna upendo na dada yenu, lakini kumbe ndo hivyo. Wacha mimi niondoke. Familia yenyewe imeshatawanyika. Mnaonekana leo hamtaki kabisa kuona sura za watu. Lakini naweza nikapata hata matunda jamani. Hebu fanya uondoke bwana, leo sitaki kutoa kelele zangu. Nikishamalizana na ugeni utakaokuja, nitakuja kukutafuta nikwambie Mia yuko wapi. Kwa sasa ondoka, maanake naweza nikakuzibua hapa. Vumbi tu likatoka mpaka kwenye hizo nywele zako. Naenda bwana, hata kuna haja ya mambo yote hayo. Tena usiwahi kurudi hapa wala hata kugeuka nyuma nyau.
Jamani, wewe mwanamke una shida gani? Una shida gani?
Hebu nipe pesa yangu, usiniletee wazimu. Utanipa pesa yangu, siwezi kuungua na moto wakati wewe unafurahia tu hapa. Nakwambia nitakukamata vuvuzela wewe. Haiwezekani ule tu na kuanza kukimbia kimbia. Nakwambia wewe nikikukamata, wewe nikikukamata.
Yule mwanamke angeweza kuniua, angeweza kuniua. Sasa yani mchele wenyewe, mchele hujaiva vizuri, mtu anakuja na kufuata anataka kukupiga kabali. Angeweza kunipiga kabali yule mwanamke. Lakini jinsi ambavyo nilivyokimbia, anafikiri mimi sio komoko eti ni kijana wa sasa. Mimi ni kijana wa zamani, uhuni wote naujua. Mtu anakuja kukukamata kwa sababu ya ubwabwa. Ubwabwa wenyewe utasema maboboro, mahindi ya kukaanga, yani anakokorosa kokorosa. Mwanamke anapika ubwabwa, badala apike ubwabwa ulainike, anakuja kupika ubwabwa ambao unataka kunivunja meno. Hiyo pesa ataipata